Waziri wa Afya Zanzibar Nassor Ahmed Mazrui amewasisitiza wananchi kuwa na tabia kufanya mazoezi mara kwa mara ili kujiepusha na maradhi yasiyoambukiza. Waziri Mazrui ameyasema hayo katika mazoezi ya viungo ikiwa ni ufunguzi wa bonanza la Pondeza Chumbuni Festival iliyoandaliwa na mbunge wa jimbo la Chumbuni Ussi Salum Pondeza.
Lakini bonanza hili limeanza na mazoezi ya viungo ambao tangu asubuhi leo 12 watu wamekimbia, walokwenda wamekwenda, wamefika hapa kwa mazoezi. Mazoezi ni moja katika swala ambalo la afya tunalihimiza sana, kuondosha nyama zembe na mafuta katika mwili ambayo yanasababisha maradhi mbalimbali, maradhi ya presha, maradhi ya kisukari, maradhi ya kensa na maradhi mengi ambayo hayaambukiziki yanatokana na watu kutofanya mazoezi. Tunakula milo ya vyakula ambavyo kwamba havina afya, tunahitaji kuunguza mafuta, tunahitaji kuunguza sukari. Kwa hivyo mazoezi ni muhimu. Kwa hivyo mazoezi kama haya tena kafanya katika katikati ya kijiji hichi, katikati ya jimbo imefanyika mazoezi haya, ni mfano wa kuigwa sana kwamba sote tuimarishe mazoezi, na tukifanya hivi maradhi mengi sana yatapungua. Dawa ni ghali, lakini mazoezi ni rahisi. Ili uweze kuwa na maisha marefu, ili uweze kuwa na afya njema, fanya mazoezi.
Kwa upande wake, mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi mkoa wa Mjini Talib Ali Talib amepongeza hatua hiyo ya mbunge huyo kuanzisha bonanza hilo, kwani itawasaidia watu mbalimbali katika kujikinga na maradhi.
Hii mazoezi nafikiri yameandaliwa maksudi. Rais wetu wa awamu ya 7 alizindua vikundi vya mazoezi kwa ajili ya wananchi wake kupata mazoezi, sababu ni mazoezi ni afya. Na tunashukuru Rais wa awamu ya 8 Dr. Hussein Ali Hassan Mwinyi naye vile vile anaendeleza swala la mazoezi. Ametuagiza wana Zanzibar sote tupate siku tufanye mazoezi. Na imani kwamba leo tumeona tumefanya mazoezi katika eneo la jimbo la Chumbuni ambayo ameandaliwa na mbunge wetu wa jimbo hili la Chumbuni. Nafikiri jambo alilofanya ni jambo kubwa sana. Kwanza jambo la kukusanyisha watu kwa pamoja ni jambo zuri sana, na vile vile kujenga afya kwa kimazoezi. Utaona leo tumetembea muda mdogo, lakini ni tayari kwa kimwili ni muda mkubwa sana. Kwa tunashukuru sana viongozi wetu kwa kufanya hili swala la mazoezi, kukusanya watu. Na hili sio viongozi wa jimbo la Chumbuni tu, na viongozi wote wanatakiwa majimbo yote wafanye jambo kama hili. Kwa sababu kumjenga mtu afya ni tayari umempa afya katika mazingira mazuri sana katika afya yake, na vile vile ni jambo la kihistoria kwamba kusanyika watu wengi kama hivi kufanya mazoezi. Kwanza namshukuru sana, hata leo umeona Mheshimiwa Waziri naye aliona vikundi vya mazoezi vinafanya mazoezi vinapita, naye akasema mimi nashiriki moja kwa moja. Na nashukuru sana viongozi wa hapa jimbo, moja Mheshimiwa Pondeza, kumuona Mheshimiwa Waziri ameshiriki, wakaona huyu anafaa kuwa mgeni rasmi, kwa sababu yeye ndiye alopewa dhamana ya nchi hii kwa ajili ya afya zetu.
Mbunge wa jimbo la Chumbuni Ussi Salum Pondeza amesema bonanza hilo litawafikia watu mbalimbali ikiwemo vijana, wazee na watoto.
Mwanzo kama nilivyosema mwanzo ni kuhakikisha watu wana afya njema. Na siku hizi unajua kama nilivyosema mambo yale mapresha, masukari. Sasa unapokuwa na wagonjwa wengi manake hata nguvu kazi inapungua. Lakini tumeamua kufanya hili kwa sababu ya kujenga afya. Lakini kubwa zaidi hili ni festival ambayo itakuwa iko one week. Katika kujenga afya tumeamua kuwagusa watu wote wa rika zote. Mara nyingi watu huwa wanafanya mpira tu wa miguu ikawa imeisha. Sisi tunafanya kila ambalo activity ya mwanadamu anatakiwa afanye, basi tutaifanya ndani ya wiki moja. Tutagusa wazee, tutagusa wenye kaya maskini, tutagusa wagonjwa, wanawake, watoto, kila aina ya watu ambao tunao basi tutawagusa. Na hii ndio maana yetu. Na tumeanza hapa kwa ufupi tu. Hii ndio imeshawaka na haitosimama mpaka 25 tukijaliwa.
Festival hii imejaza watu wengi sana na ndio mara ya kwanza. Imekupa taswira gani kwako?
Kwanza imenipa moyo sana na imenipa yani hamasa. Hapa ninapoongea na nyinyi mmeona tangu nimeanza kutembea mpaka sasa sijakaa. Nimeshaambiwa niondoke, lakini najisikia raha kila nikiendelea kuwepo na watu wapo. Kwa sababu watu wameliitikia. Unajua unapofanya jambo halafu watu wakiitikia, you be happy. Yani hiyo ndio inavyotakiwa. Na ninawapongeza sana, nichukue nafasi hii pia kuwapongeza wao kuitikia wito wetu kuja kujumuika kwenye jimbo letu, lakini kwenye mazoezi yetu.
Kufanyika kwa mazoezi hayo ya viungo kunaashiria ufunguzi wa bonanza hilo ambapo majira ya jioni kutashuhudiwa mashindano ya mpira wa miguu. Kutoka Chumbuni, mkoa wa Mjini Magharibi, Ahmed Abdallah, Zanlight TV, Zanzibar.